Bro. Hiki chombo hichi.
Unaona mambo eh?
Hichi chombo.
Angalia jicho kaka. Angalia hizo pua. Pua fulani sio mipua kama Baba Levo, a. Pua fulani kama za mzungu, pua zile ambazo zimenyoka hivi.
Ah, I say. Mbona vitu kama hivi unavitoa wapi wewe?
Ndugu yangu Facebook hiyo.
Ah.
Mtoto kaza DM. Mambo poa, sina rafiki yangu. Ninavyokuambia sasa yuko njiani anakuja.
Ah ah.
Eh? Sasa kubali fikia nini?
Yaani kumbe mshafika mwafaka kabisa anakuja.
Babu. Yaani huyo manzi tunavyokuambia sasa tuna kama wiki mbili. Sijui umenielewa.
Eh.
Mtoto kaza DM, mambo poa, vi fresh fresh, mtoto kumbe yuko da. Sasa nikasema haya, mimi ni nani nikatale mtoto mzuri kama Weche?
Bwana bwana bwana. Huyu mtu yoyote yule asingeweza
Angalia jicho kakaangu. Ona pua kaka. Lips unaangalia lakini hiyo shingo.
Oya.
Angalia hicho kifua ndugu yangu. Eh?
Ah. Mtoto kama kafanya surgery.
Ndugu yangu Mungu anaumba na hapo hajaenda bado Uturuki.
Mbona watoto kama hawa mwanangu mimi kwangu hawaji hawa? Au ndo kismati?
Baba kismati, alafu watoto kama hao ndugu yangu wanataka mtu wa gentleman.
Eh. Ah, okay.
Sijui umenielewa ndugu yangu.
Yeah.
Sasa mtoto kwa njiani anakuja. Hivi ninavyokuambia sasa hapa napiga piga naye story kidogo kupoteza muda, lakini nafikiri akika mtu akikaribia hata atanipigia simu.
Ah, mwanangu mimi kwa sababu tunaenda kucheki game, lakini kwa sasa kucheki game, ah, ningekaa hapa nimshuhudie.
Ah, kwa nataka kumuona?
Eh.
Utamuona au ndio shemeji yako mpya? Kwa maana hiyo tutaonana sana mimi na yeye.
Ah.
Eh?
Kweli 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 kweli.
Cheki mtoto. Ana jicho fulani la please call me. Waliona ile?
Kama anakuita. Ah, I say. Bwana shika bwana, nisije nikamtamani shemeji bure mambo yakawa mengi.
Sasa huo upumbavu na ningeshangaa.
Ah. Mzuri, mtoto mzuri huyo.
Eh?
Mm.
Basi ndugu yangu kama game kaangalia game, mimi namsubiria mchumba hapa.
Da, hongera bwana.
Ili akifika nini nirekebishe mambo.
Sasa sikia bwana, ikiwezekana unaweza hata ukaniita nimuone tu.
Siku nyingine wewe si upo?
Eh.
Hamna shida. Siku nyingine.
Bonge la toto.
Eh?
Ah, mwanangu wewe.
Ni bonge la toto. Unajua ile ngoma?
Bwana.
Ngoma ya Kiuchila.
Eh, ah.
Mwacheni aringe wenye wivu wa jinyo. Yeah. Yes. Sawa, sasa sikia, panda basi gari za Tabata, sawa mami? Ya, shuka mwisho wa gari. Alafu ukifika hapo mkono wako kushoto utaona kuna sheli Puma. Ehe, alafu kuna bodaboda hapo. Ukifika hapo mpe bodaboda ni utampa maelekezo. Ah, no, nakusubiria, don't worry, nakusubiria. Naya poa. Okay, take care. Bye. Oh, mapenzi ni kinywaji soft baridi. Ai!
Eh, hello. Nimeshuka bodaboda kaniacha hapo ulipomwambia niache kwenye kigorofa. Eh, kaniacha hapa hapa nje kwenye kigorofa kwa pembeni ndo nimepata. Tena leo ni mageti ya watu bure. Ah. Kwa ninyosha na hii barabara. Haya. Sawa.
Mambo.
Ndo wewe.
Yeah, ndo mimi nilikuwa shemeji. Naitwa G.
Okay. Naitwa Ri.
Oh.
Yaani Irene, but wamezoea kuniita Ri.
Na okay. Umeona sio mbali?
Yeah, sio mbali na sio karibu. Kwa sababu unajua sehemu yote ambayo unakuja kwa mara ya kwanza.
Ila wewe unaonekana mzuri zaidi ya kwenye picha. Yaani picha zako na ulivyo live hivi, live ni mzuri zaidi. So nimefurahi sana. Ah, sorry. Najisikia vizuri.
Okay. Even me nashukuru nimekuona, japo ulinitumia picha zako baadhi, lakini nilichotarajia sio nilichokipata. I'm sorry, usinifikirie vibaya.
Ah.
Yes, Unajua ile expectation imekuwa tofauti na yani what I ordered and what I get.
Sijakuelewa. Ah, okay.
Ushaelewa? Nilichooda na nilicholetewa tofauti.
Ah, no, okay.
Ila usije ukanifikiria vibaya my dear.
Ah, no, hamna shida.
And honestly, sio mwazi. Sija, yani sijui niekeje ili unielewe usininoti vibaya.
Hauja, yeah, sawa.
Niliona picha nijue, sijui nahisi picha ulizonitumia ulikuwa kidogo haujanenepa kama sasa hivi.
Na okay.
Si ndio?
Sawa. So, yani sijaelewa unamaanisha nini?
Sawa, usinifikirie vibaya lakini
Mm.
ni kusema kweli sijavutiwa na wewe.
Ah, okay. Sawa. Ah, actually imenikata hiyo lakini I don't know what to say. Kwa sababu unajua hii ni online mahusiano. Sasa online mahusiano vitu kama hivi vinatokea pia. So nimekuwa disappointed, but as long as wewe ndio muamuzi. Actually I don't know what to say.
Nimekupenda sana G, uko very smart. Yaani mwingine hapo angeanza angepanic, angeongea maneno machafu, lakini uko smart. Nimependa hilo.
Mm.
Ila naomba tu nikwambie kwa nini nahangaika hivi mpaka nimeamua kuanza kutafuta mahusiano online.
Mm. Mm.
Babangu mimi ni mzee sana and ananiforce, yani sijui unajua wazee wanaamini wanakufa kesho. Hawajui kama naweza hata nikafa mimi mwanae nikamwacha.
Okay.
Yeye anaamini anakufa kesho, anasema nataka nimuone hata mmeo basi. Yaani anachotaka yeye niolewe.
Now.
Na actually babangu mimi ni ana pesa nyingi kiasi chake.
Yeah.
Kwa anafikiria hivyo, ameniforce sana niolewe. Hivyo basi imenipelekea nianze kutafuta mahusiano online. Lakini sio mwanamke wa hivyo wala sikufikia hata wewe kutafuta mahusiano online.
Mm.
Nachoomba
Ndio.
niahidi utanisaidia. Promise me.
Promise.
Sawa. Kwanza naomba tuwe marafiki.
Ah, sawa.
Friendly.
Kwa marafiki haina shida.
Kingine sasa.
Mm.
Naomba tucheze, tufanye game, yani kama mchezo fulani hivi, kwa sababu baba anakuja siku mbili mbili tatu hivi, anatokea Moshi. Kwa hiyo kati ya siku hizi mbili tatu atakuja na anasema anataka kumuona mchumba wangu.
Ndio.
Kwa mimi naomba tumdanganye ili baba wangu kidogo awe na amani. Ujue hana amani juu ya hilo. Tumdanganye kwa mchumba wangu.
Ah, yani kwamba mimi nijifanye. Ah, okay. Kwa hiyo kiuhalisia sio, lakini nijifanye mchumba
Ji bwana.
kwa sababu hujavutiwa na mimi. Sawa. Bye. Oh, sorry. Sorry. Kuna kitu kimoja hapa. Umesema kwamba hawezi kuwa na mimi kwa sababu hujanipenda, si ndio?
Yeah.
Na ukasema kwamba nijifanye boyfriend wako. Mimi nimekubali. Asa, na mimi naomba favor moja tu.
Utanisaidia sana. Bila shida.
Actually mimi nina girlfriend.
Sawa.
Yaani girlfriend wangu mimi ni wakishua sana mayai mayai. Kwa masuala ya kuoshaosha vyombo haya, kupika, sijui kukuna nazi, kupiga deki, hajazoea.
Tutamwekea dada, usijali.
No. Mimi nachokitaka wewe hapo ujifanye house girl kwa muda wote ambao girlfriend wangu nitakuwa naye. Wewe unaonaje hilo swala?
Hivi wewe unanichukuliaje labda?
Kivipi?
Yaani mimi nikawe house girl.
Shida iko wapi?
Sio shida iko wapi? Mimi nikawe house girl wako, yaani nikupikie wewe na demu wako.
Ah, usijali, nishakwambia girlfriend wangu ana hela atakulipa. Atakulipa. Wewe ufanye kazi bure, unalipwa.
Kwamba nimekwambia nina shida, mimi nina dhiki sana.
Sasa wewe mbona unataka mimi nikawe sanamu?
Sanamu hau yani.
Unavyoniambia kwa mimi nikajifanya eti boyfriend wako kwa sababu babako sio ataka wewe uolewe. Kwa hiyo kanichukulia mimi kama sanamu, yaani sina hisia hata kidogo, si ndio hivyo? Eh?
Tatizo lenu wanaume wa Uswahilini, yani ni Uswahili umewajaa na ushamba. Tuliongea hapa yakawa yamekamilika. Kwa hiyo haya maji yameongeaje?
Wewe kama unajua kama hauna hisia na mimi kwa sababu gani ulianza kuni mpaka tukakutana sasa hivi tumepoteza nauli zangu mimi kibao na kuja hapa, alafu unakuja kuniambia sijui nyoko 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 ndio nini?
Shida yenu maskini hamtaki kukubali kama huna. Yaani unataka kujifanya kwamba ninacho wakati huna. The truth ni kwamba hauna. Kubali hauna. Mimi niwe house girl wako, wewe una matatizo nini? Wewe chizi eh? Hauna akili timamu.
Mimi nika nani lako katuni lako. Chizi, hauna akili timamu eh?
Usije ukanipotezea muda.
Usije ukanipotezea muda na mimi.
Hebu bwana wewe.
Nini? Unataka kusema nini?